Ramadhan Karim kwa Waislamu wote duniani kwenye mwezi huu mtukufu wa kunyenyekesha kwa Mola. Fad Media inawatakia mfungo mwema na wenye utukufu na thawabu kwa Mola wako na ibada iliyotukuka kisawasawa. Sasa ni wasaa wa kuzipakua taarifa za kimichezo ndani ya Fad Media. Fanya kutembelea tovuti ya Fad Media ili kupata taarifa za kimichezo. Nenda www.fadmedia.blogspot.com. Hapa utapokea taarifa zote zihusuzo michezo. Moja kwa moja sasa tunaluka kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania bara, ambapo hapa tunakwenda kuangazia mchezo ambao utakaopigwa majira ya saa 10 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Majira ya saa 10 zitakutanisha timu mbili, ambapo ni Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria ambao wao wanaongoza ligi huku wakiwa wamebakiza michezo 10 mikononi, ambapo siku ya leo wanacheza mchezo mmoja majira ya saa 10 alasiri kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Utakuwa na kibarua kizito kabisa kuwakabili wanajeshi wa mpakani kutokea huko Musoma, si wengine ni Biashara United ya Mara. Kutokana na timu hiyo kwa hivi sasa kuwa inasuasua, timu ya wananchi, kaimu kocha mkuu wa timu hiyo Juma Mwambusi amewataka mashabiki wote na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kuisupport timu hiyo, kwani imani ya kubeba ubingwa bado upo. Lakini pia amewataka wananchi hao kuwa wavumilivu kwenye kipindi hichi kigumu. Akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari kabla ya mchezo wa leo, lakini pia aliyezungumza mwingine alikuwa nahodha msaidizi wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ni mchezaji mwandamizi katika kikosi hicho Haruna Niyonzima, na yeye pia amewataka wananchi kuwa na subira, kwani ubingwa bado upo, na katika kila mechi zilizobaki kwa hivi sasa ambazo ni mechi 10, wao wamepania kuchukua pointi 3 kwenye kila mechi, hivyo wana pointi 30. Sasa wasiwe na wasiwasi na ubingwa wa VPL msimu huu upo Jangwani. Mpaka hivi sasa Dar es Salaam Young Africans ndio vinara wa ligi wakiwa na pointi 51 huku wamecheza michezo 24 mbele ya watani wao wa jadi Simba Sport Club ambao wapo nafasi ya tatu wenye michezo 47 mpaka hivi sasa wenye pointi 47, lakini akiwa amecheza michezo 21, hivyo ana michezo mitatu mkononi, na kama akishinda yote basi yeye ndo ataongoza ligi. Lakini sasa hivi Dar es Salaam Young Africans ndio anaongoza ligi. Kwenye historia ya mpira, mara ya mwisho Biashara kuifunga Dar es Salaam Young Africans ilikuwa ni Mei 10 mwaka 2019 kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Mwalimu Amini, kumbukumbu ya Karume mjini Musoma huko Mara, ambapo Dar es Salaam Young Africans Amini Biashara United waliibuka kidedea kwa ushindi wa bao 1-0. Bao hilo liliweza kufungwa na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans Tariq Seif, kwa hivi sasa anakipiga kwenye kikosi cha Polisi Tanzania cha huko Arusha cha Moshi. Katika mzunguko wa kwanza ambapo zikutanisha timu hizi mbili msimu huu wa 2020 2021, Dar es Salaam Young Africans waliweza kuibuka kidedea kwa ushindi wa bao 1-0, ambapo mnamo dakika ya 68 Michael Sarpong aliwanyanyua wananchi na kuwapatia pointi 3 muhimu na kuondoka nazo. Na leo wanakutana kwenye dimba la Mkapa. Nani atapata iftar mahususi akiwa na furaha? Je, ni nani atakwenda kupata iftar akiwa na huzuni? Wacha tuone dakika 90 zitazungumza. Kaa karibu na Fad Media, tuendelee kukupatia habari zote za kimichezo kwa ufasaha mkubwa kabisa. Usiondoke, sisi tupo na wewe. Kama huja subscribe YouTube channel yetu kwa hivi sasa, ni wakati mwafaka wewe kufanya hivyo. Subscribe YouTube channel yetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele pale ili kuweza kupata kila taarifa ya kimichezo, lakini pia kiburudani, siasa na uchumi ambazo zinakujia hapa hapa ndani ya Fad Media. Hii ni Fad Media.